Ibua, ibua,
Ibua sauti zetu.
Wakati niko kidato cha tano nilipatwa na homa wakati wa usiku na nilichukuliwa na wenzangu nikapelekwa katika hospitali iliyokuwa karibu, lakini kwa bahati mbaya sikuwa na bima ya afya. Nilipata wakati mgumu sana kwa sababu kwanza sikuwa na simu na sehemu yenyewe niliyokuwepo hapakuwa na mtandao. Kwa hiyo nilipata wakati mgumu kuweza kufanya mawasiliano pamoja na wazazi wangu kiasi kwamba ilikuwa ni tabu sana kwangu. Nataka nizungumze nini sasa? Kuna umuhimu mkubwa sana wa bima ya afya kwa vijana. Kwa mujibu wa takwimu za FSCDT, ni vijana asilimia 12.44 peke yake ndio ambao wana bima ya afya. Mashirika ya bima, insurance companies, wajaribu kuiga mfano wa Rwanda na Malawi ambao wana universal bima ambayo mtu anaweza akachangia kiasi kidogo cha fedha na akaweza kupata matibabu. Hivyo basi ni kwa taifa lolote lile pale ambalo lina invest katika afya ya vijana, na mimi ndio taifa ambalo litaendelea kwa muda mrefu. Lakini kama taifa litakuwa na vijana wasiokuwa na afya, kwa namna moja ama nyingine, hilo taifa litakuwa ni taifa mfu, kwa sababu hakuna kijana asiyekuwa na afya atakayeweza kufanya kazi.
Makofi, makofi, makofi.
Asanteni sana.